Bas. Mimi naitwa Korumba Ndaskole Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kutokea katika mahakama hii kuu ya mkoa wa Arusha. Lakini kesi inayokuripotia ni kesi namba 27 mkwaju 2021, ikiwa ni kesi yenye mashtaka ya uhujumu uchumi, utakatishaji fedha, rushwa pamoja na kuongoza genge la uhalifu ambayo inamkabili aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake saba ambao jumla yake wanakuwa nane. Katika kesi hii upande wa jamhuri mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ambayo inasikiliza shauri hilo alieleza mahakama kwamba ni wakili msomi Tumaini Kweka ambaye ni wakili wa serikali alieleza kusema kwamba ushahidi wao wamekamilisha, wanaweka nyaraka zao vizuri ili kesi hiyo iweze kusikilizwa katika mahakama hii ya wilaya na kuomba muda wa kupewa kwa ajili ya kurekebisha hizo nyaraka vizuri. Wakaomba wiki mbili, ambapo upande wa utetezi ukiongozwa na wakili msomi Duncan Oola walikubaliana na hilo, na hakimu mfawidhi wa mahakama hii Martha Mahumbuga akairisha shauri hilo hadi tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Ikumbuke katika shauri hili au katika kesi hii Lengai Ole Sabaya yuko na watuhumiwa wenzake saba ambao ni Enoki Togolani, Johnson Odemba, Sylvester Stanislaus, Jackson Lamweli, Nathan Msuya, Watson Stanley na Johnny Obenda. Watuhumiwa wote hawa baada ya kuahirishwa kwa kesi hii wamerudishwa rumande kwa kuwa kesi yao hiyo haina dhamana. Lakini kumbuka kwamba leo hii ni siku ambayo ni tarehe 13 mwezi wa 8, ambayo pia ambapo mshtakiwa Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili ambaye ni Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Ambura watapata nafasi ya kujitetea katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha mbele ya hakimu mwandamizi Odila Omoro, ambapo ana kesi nyingine ya kujibu ambayo ni kesi namba 105 mkwaju 2021 ambayo ni kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha, ikiwa ni kesi ya jinai ya Jamhuri dhidi ya hao watuhumiwa wote watatu. Endelea kufuatilia Global TV ili upate update na taarifa zinazohusiana na shauri hilo pia. Mimi naitwa Korumba Ndaskole Babas, mwandishi msomi, na hii ni Global TV Online. Unaweza kunifuatilia Instagram kwa jina hilo hilo la Korumba Le Babas.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.